So showers of blessings are still pouring on Faith's life. Faith, the lady who was beaten up for being accused of stealing a packet of unga ya ngano, ambaye after video yake kuenea kwenye mitandao ya kijamii, Eric Omondi akaguswa sana na akajitolea kumsaidia kumjengea nyumba na kumfungulia biashara. Kwa hiyo akachangisha pesa na akafaulu kupata kiasi cha pesa ambacho akamwanzia msingi wa nyumba. Lakini leo kuna habari nzuri ambayo kampuni moja ya mbao imejitolea kumfadhili kwa kumletea mbao za kuweza kuwezekea mabati. So hii hapa ni video ambayo inamwonyesha mchekeshaji Eric Omondi akiwa katika harakati ya kushusha mizigo ya mbao ambayo ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mwanadada Faith ambaye alipatwa na mkasa wa kutandikwa viboko na kurekodiwa kwenye mtandao wa kijamii kwa madai kwamba aliiba paketi ya unga wa ngano.
What's up guys, Eric Omondi hapa mazee. It is yet another wonderful amazing day. Tuko na mtu mwingine tena amekasirika, amejitolea, anaitwa Sang Timba. Asanteni sana, mbarikiwe sana. Ndugu yangu Sang Timba ametupatia mbao ya kumaliza roof. Onyeshe bro. Ya kumaliza roof. So thank you very much. So hakuna nyumba bila roof. Eje utanyeshewa. So Faith amepata mbao, yeah. Na sasa tulishapata mabati. Sang Timba ametupatia mpaka milango, ametupatia mpaka milango. Thank you very much. God bless you. God. Tunasema mtu anatusupport, tunamsupport. Namba zake ziko hapo chini. Tumemkolabo kwa Instagram, kwa Facebook, kwa TikTok. If you're a Kenyan, kama unatafuta timba, unatafuta mbao, unajenga, call Sang Timba. Yeah? Hivyo ndio tunafanya Kenyans for Kenyans. Wamesupport Faith. Sisi wote mafans wangu wote, sisi team sisi kwa sisi tunaenda kununua mbao kwa Sang Timba. Thank you so much. Mrembo, tusalamie hata kidogo.
Hi guys, this is Rachel from Sang Timber. We wanna tell you guys asanteni sana, and anytime you need timber, make a call. Thank you.